Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwaambie matrafiki, mkiona shabiki wa Simba anaendesha daladala bodaboda, wawanyang'anye vyombo vya mafuta, watatuondoshea watu. Alafu kingine, subiri basi kwanza.
Nani unayemwamini? Unayemwamini ni nani mpaka unajiaminisha hivyo brother?
Tulia basi, namalizia.
Ni nani? Ni mchezaji gani?
Wana Yanga wote, tulia, nitakujibu swali.
Mchezaji gani unayemwamini?
Nitakujibu swali langu.
Wana mchezaji mmoja kwenye
Watanzania wote sio wana Yanga. Ukienda kupanda daladala kukuta kwenye daladala kuna mabango ya wana Simba, usipande daladala, huyu dereva atawaua. Alafu nilikuwa naomba uongozi wa Simba ambao hutaki kusajili, utafute madaktari bingwa, madaktari wapite kila tawi na kila nyumba wanagonga, waende wakawatibu akili wasiweke sawa, wameharibika kisaikolojia.
Mandazi mazuri.
Emediali ni mwongo, Emediali sasa na kimeli cha Titanic, kimeli cha Titanic, huyo ndo William Koro.
Wana Simba anakula andazi.
Koro itamuua.
Wana Simba anakula. Wana Simba wanakula andazi.
Huyo ndo William Koro.
Mandazi matamu.
Karo mandazi.
Huyu ndio shetani pekee, huyu ndio shetani pekee Tanzania naye anasali kanisa la Mwamposa.
Tugie mandazi bana, tugie mandazi.
Shetani wa mchongo.
Salama mchovu.
Shida ya huyu anavuta bangi za kukaanga.
Sana.
Inaanza kumwasili moshi anapoikaanga, alafu na bangi yenyewe inapobaki inayobaki mwilini. Naam.
Je, andazi ulokula unahisi liko salama?
Siko salama sababu huyu ni mtumishi. Nasali naye huyu kwenye kanisa la Mwamposa.
Kabisa.
Na anapaka mafuta ya baraka. Huyu sio shetani.
Ni mtani mwenzio.
Yaani Simba wakiokoka waende kwa Mwamposa, bila sivyo wanakufa.
Tarehe 8 hamna anakula ngapi bwana?
Bwana, mimi kwenye mpira ninapoongea siropokagi na achaga asilimia 15 za maajabu.
Ndio.
Mpira acha ucheze, wanaume zaidi ya 20 ngapi wanashindana pale uwanjani. Kitakachotokea ndio hicho hicho. Alafu pia ni dabi. Unaweza ukaiona hii Yanga, hii Yanga kwanza nitakuwa shabiki ambaye sina akili kusema Yanga ni mbovu. Ipo kwenye quality nzuri sana. Sana sana sana. Lakini Yanga hii ambayo iko kwenye quality yenye Aziz Ki, yenye Chama, yenye Baleke, inaweza ikapoteana kwa Simba wale watoto wadogo wadogo ikala hata goli mbili.
Safi kabisa.
Napoongea maneno naacha asilimia 15 za maajabu.
Safi kabisa.
Tumeona AFCON brother, tulikuwa tunaamini kwamba timu ambayo haieleweki ingeweza kuchukua kombe.
Qualify ingeweza kuchukua.
Sio
Hayo ndo maajabu ya mpira. Kwa hiyo mimi ninavyoongea waga siropokagi. Ila wale vijana si tumesajili wadogo wadogo. Kocha na miaka 41 brother. Ni watoto wadogo wadogo. Yanga yupo kwenye quality nzuri na ana spidi kali. Wale watoto kabla mtu hajaanza kufanya maajabu wanakuwa wamefika kwenye miguu. Hicho mimi ndio kinachonipa nguvu ya kuweza kupambana na mtani na kupata matokeo brother.
Kwa tarehe 8 huyu bwana atomoki.
Tarehe 8 huyu bwana achomoki. Siwezi nikataja idadi ya magoli. Yanga ipo kwenye quality nzuri, Simba pia ipo kwenye quality nzuri. Japokuwa Yanga wameboresha, sisi tunatengeneza timu, tumebomoa kikosi zaidi ya wachezaji 8 brother. Yanga wameungana, ni wachezaji kama watatu au wanne, na wachezaji wenyewe ambao wamekuja bado wanacheza vizuri. Kuna Duke Abuya brother, kuna mtoto mmoja Aziz Andabwile, bado wanacheza vizuri sana. Kwa mpira una maajabu yake, ila na imani na timu yangu naenda kuwini brother.
Sasa huyu hapa, ngoja. Huyo wewe ngoja, huyu ni bosi wangu. Tulia kwanza. Subiri, ngoja kwanza. Huyu ni bosi wangu.
Mwache endelee kupata.
Tulia, tumewekeana ahadi. Subiri, niongee nisiongee? Huyu ni bosi wangu anaitwa William. Namwendeshea daradara. Yeye ni Simba, mimi ni Yanga. Yeye kasema kama Yanga atanifunga Simba, uendeshe daradara miezi 9 bila hata shilingi 10, na mafuta anaweka yeye na kila kitu yeye. Na mimi nimesema Simba akinifunga Yanga nakupa mke wangu Mama Rabia miezi 9 unamtumia bure. Na tumesaidiana kwa mwenyekiti. Sasa tarehe 8 gari naliendesha bure miezi 9.
Kwenye gari nakubali, ila kwa mke nakataa. Unajua Yanga ndio timu pekee ambayo kila ex wa Simba anataka imuonje. Umemwona Jonas Mkude yuko pale, Okra Magician alirudi pale, Mwamba wa Lusaka. Jamaa akasema ni vivutio vya utalii, anataka amuonje. Kwa hiyo Yanga kila muda anatamani kuonja ma ex wa Simba agundue wana ladha gani.
Tumalizie hili shetani wa Yanga. Leo baadhi ya wanasimba wanalalamika na kusema kwamba tamasha lenu limechukua muda mrefu sana, mambo yamekuwa ndivyo sivyo, mbele nyuma, nyuma mbele, mmeanza kuwatambulisha wachezaji, baadaye mmeanza tena kuwatambulisha viongozi. Nini hasa ama mlipanic?
Kwanza we Yanga oye! Hilo swali nitalijibu kwa makini. Kati ya mwenye milioni 10 na mwenye laki atawahi kuhesabu na akamaliza ni nani?
Mwenye laki.
Sisi tulikuwa tuna milioni 10, utahesabu dakika 2 umalize. Hao walikuwa hawana lolote, hawana content, hawana chochote. Sisi tulikuwa tuna viongozi, tuna nini. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna milioni 10, uweze kuhesabu ukaimaliza siku hiyo hiyo. Wao walikuwa wana laki. Mimi nilikuwa nataka nikiseme, namshukuru sana mwanadada anaitwa Hamisa. Hamisa namshukuru sana kumwambia Aziz Ki asionete paja, alikuwa linawatisha hawa. Bwana sasa hivi na mama mkwe usioneshe na wivu. Wivu wa Hamisa unasababisha Aziz Ki asioneshe paja lake. Lilikuwa linawatisha. Alafu kingine Hamisa mbele nilikuwa nakuomba sasa hivi Aziz Ki ananania na ligi asije akamfanyia nini, atapotea kwenye mchezo bana. Alafu Konde Boy nimuongelee kidogo.
Ongelee.
Ndugu waandishi wa habari wote mnaoniona kwenye vumbali, tuna msanii ana kifua kama tembo.
Yaani wasanii 400 wa Tanzania ni sawa sawa na Harmonize mmoja. Kuliko kufa Harmonize, bora wafe wasanii 400 wa Kitanzania. Anaimba vizuri, katumbuiza. Ngororo, nini? Oh, matoto ameloa, ameloa, kamenyeshewa na mvua. Katoto kameloa, kameloa. Hata mpenzi niliona.
Kwa leo wana Yanga mmeenjoy kweli kweli.
Naimane. Yaani Harmonize tumeenjoy, kafanya show. Yaani Harmonize mmoja ni sawa na wasanii 400 wa Kitanzania. Tumefurahi na tumeshukuru. Alhamdulillah. Kwanza Harmonize nitampata Pamela kwa sasa hivi.
Bwana, tunashukuru sana, ngoja tuzungumze na Ali Kamwe yule kule.